Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Msomaji wako siku huu ni mimi Fatma Hassan. Karibu. Licha ya juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini, bado kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya watu wenye unene kupita kiasi kutoka asilimia 26 hadi 30, ikiwa ni moja ya kichocheo cha ongezeko la magonjwa hayo. Taarifa zaidi na Beatrice Eric.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza Wizara ya Afya, Dr. Omar Ubuguyu, wakati wa kikao kazi kilichowakutanisha wadau wa shirikisho la vyama vya magonjwa yasiyoambukiza kutoka nchi za ukanda wa Afrika Mashariki yenye lengo la kusambaza mpango mkakati wa kupunguza vifo vitokanavyo na magonjwa hayo kutoka asilimia 41 iliyopo sasa hadi 20.
Tunajadiliana kuweka mikakati ya pamoja ya namna ya kujenga uelewa na kuhamasisha jamii katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini namna ambavyo tunaweza tukasaidia jamii yetu kupata huduma za matibabu na huduma kinga za magonjwa yasiyoambukiza bila kuwa na mzigo mkubwa wa gharama.
Profesa Kaushik Ramaiya ni rais wa magonjwa yasiyoambukiza ukanda wa Afrika Mashariki, anavitaja vipaumbele vya mpango huo kuwa ni uimarishwaji wa kinga dhidi ya magonjwa hayo, kurahisisha usambazaji wa dawa pamoja na kuimarisha huduma za matibabu.
Pombe tunayokunywa, sigara zinaovutwa na mazoezi tusiyofanya, na pamoja na hii uzito wetu wa mwili, unene unayoona. So zile zote zina contribute kwenye ugonjwa, kwenye mambo ya sukari, kwenye mambo ya pressure, mambo ya moyo, mambo ya saratani na matatizo ya mapafu.
Very important to see all of us working together in preventing NCDs in our region. As I said, they are the leading cause of mortality in the region. Now, when you say 40%, it's a big percentage.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Mkoa wa Tanga umepitisha mapendekezo ya makadirio ya mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 2026/2027 kiasi cha shilingi bilioni 532.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo sambamba na mishahara ya watumishi. Taarifa zaidi na Raya Kipingo.
Mapendekezo hayo yanapitishwa katika kikao cha ushauri cha mkoa ambapo pia kimeeleza mpango wa kufufua viwanda vilivyokufa na kujenga viwanda vipya viwili vya sukari.
Kwa mwaka huu kupitia uwekezaji binafsi, mkoa unategemea kuwa na viwanda vikubwa viwili vya sukari, kiwanda kimoja cha sukari ya viwandani kitakachojengwa jiji la Tanga na kingine cha sukari ya matumizi ya binadamu kitakachojengwa Korogwe, na taratibu za awali zinaendelea, na viwanda vidogo 11 katika halmashauri zote 11. Kwa kufufua viwanda vya zamani na kuanzisha viwanda vipya vya kati na vidogo kwa kushirikiana na sekta binafsi. Viwanda vinavyolengwa ni vile vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na madini.
Akisisitiza utekelezaji wa miradi ya maendeleo, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian akaeleza namna kila sekta itakavyoshirikiana na wananchi.
Katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba kila sekta inashiriki kutatua kero za wananchi. Kwa hivyo yote hayo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda chini kuangalia pia shughuli za maendeleo katika sehemu hiyo.
Hatujaweka bayana kwamba ile halmashauri hii kipaumbele chake ni kiwanda gani. Kushoto ni wakulima wazuri wa jinja, tangawizi kule Mnazi kule. Andeni wenzetu wanahitaji kiwanda cha muhogo na watu wanatengeneza mkaa. Mkaa safi huu kwa kutumia uji wa muhogo.
Kuna watu wanafika mpaka asilimia 103. Tanga Jiji inaonekana ni ya mwisho kwa maana imekusanya asilimia 40. Lakini cha kusikitisha zaidi katika changamoto ambazo zimepelekea halmashauri ya jiji la Tanga lifike hapo ilipofika, mimi binafsi hanitoshelezi.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Mamlaka ya usafiri wa anga la Iraq imetangaza kuongeza muda wa saa 72 ya kufungwa kwa anga la nchi hiyo huku kukiwa na mvutano wa kikanda unaoendelea. Katika taarifa yake, mamlaka hiyo inasema kuongezwa kwa muda huo utaanza kuanzia saa 12 jioni hadi siku ya Ijumaa kwa ndege zote zinazowasili, zinazoondoka na zinazopita. Taarifa zinasema kusimamishwa ni hatua ya muda ya tahadhari kulingana na tathmini endelevu ya usalama na kuongeza hali hiyo itapitiwa upya kwa kuzingatia upya wa taarifa.
Hatua hiyo ilifuatia mvutano ulioongezeka baada ya mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel dhidi ya Iran kuanzia Februari 28, ambapo Iran imejibu kwa mashambulizi dhidi ya Israel na mali ya Marekani kote Mashariki ya Kati. Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mtwara Vijijini mkoani Mtwara kimewataka viongozi na watendaji wa serikali katika wilaya hiyo kusikiliza na kutatua kero za wananchi badala ya kusubiri viongozi wakuu wa kitaifa kwenda kusikiliza na kutatua kero hizo. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara ana taarifa kamili.
Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa CCM wilaya Mtwara Vijijini Nashiri Pontia katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilayani humo, ambapo pamoja na kupongeza juhudi za serikali za kutatua changamoto za wananchi, chama kimewataka viongozi na watendaji wa serikali kusikiliza na kutatua kero za wananchi pasipo kusubiria utatuzi wa kero hizo kutoka kwa viongozi wa juu wa serikali.
Tukaondoe changamoto pale ambapo wamekwama, tusisubiri waziri mkuu aje Mtwara alafu mwananchi ananyosha mkono anasema naidai halmashauri ya Nanyamba 200,000. Hii ni aibu. Tusisubiri waziri mkuu amekuja hapa anasema halmashauri ya Mtwara DC naidai 500,000. Hii ni aibu, kwa sababu waziri mkuu atawaambia haya, naomba mchangishane pale pale, anachangishana inapatikana. Mnawezaje mtu anadai fedha ndani ya miaka 5, miaka 4, miaka 3, lakini mnamuona uwezo wa kumlipa mnao, mnashindwa kumlipa mpaka kiongozi aje.
Aidha, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya Mtwara Vijijini wanajivunia utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaofanywa na serikali kwa kujenga miradi mbalimbali ya maendeleo inayotatua changamoto za wananchi.
TPDC ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kijamii. Fedha hizi zinaelekezwa katika ujenzi wa vituo vya afya viwili, mradi mmoja wa maji na ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi.
Mpaka sasa hivi tuna ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata yangu ya Nalingu, lakini tayari tumeshaingiziwa fedha milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa mwalo wa samaki kwenye kijiji cha Mnazi.
Tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4 katika shule ya msingi Litembe, lakini pia tumepewa fedha za ukamilishaji wa zahanati ya Mtendaji.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Wakazi wa mitaa ya Mruki na Msasani katika halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara wameiomba serikali kuwajengea daraja la kudumu katika mto Fahai ili kuondolea hatari wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Mruki ambao hutumia daraja hilo kila siku ambalo limejengwa kwa kutumia mbao, huku shule hiyo ikiwa na wanafunzi zaidi ya 200. Elia Kimani anaripoti kutokea Manyara.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Bakari Saidi amesema licha ya daraja hilo la mbao kuwa mkombozi kwa wanafunzi kwa zaidi ya miaka 3, lakini sasa ni hatari kutokana na baadhi ya mbao na miti iliyotumika kuanza kuoza na kuongezeka kwa watumiaji.
Kama hali halisi unavyoiona ndugu mtangazaji, hapa sasa hivi hizi mbao ni mbao za kuoza, sio vitu vya kudumu. Kwa hiyo wakati wowote, muda wote unaweza kupata nini? Majanga. Sasa tunaiomba serikali yetu iweze kutuangalia juu ya hili daraja, itusaidie, itujenge ili turahisishe, kwa sababu mvua ikinyesha lazima wazazi tujitolee, tuje tusimame hapo kuangalia usalama wa nini wa watoto.
Hili daraja ni kiunganishi muhimu sana kwetu sisi, na tulivyoona kwamba hapa ni kiunganishi, basi tukakaa tukakubaliana kwamba tufanye daraja hapa. Sasa hivi maji yameshajaa, hili ziwa limeshatapika.
Mimi uchungu ulionileta hapa ni mama. Sisi wa mama nimesema tunateseka kwa ajili ya watoto. Watoto hawa ni wadogo, watoto wa chekechea, la kwanza, la pili, la tatu, mwisho. Hasa wale watoto ni wakusindikizwa. Huku tumeweka mbao, mbao kweli ziko zina madirisha. Watoto wetu mnawajua ni watundu, wanacheza njiani, wanasukumana.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wakieleza uhalisia wa safari yao kupita kwenye daraja hili.
Rais wa nchi tunaomba tujenge daraja la kivuko la Msasani shule ya msingi Mruki. Mbao zimeoza, ni hatari kwa maisha yetu. Naomba serikali tujenge daraja kwa sababu ili bovu.
Njia ya daraja hili la mbao hutumika kufupisha safari ya wanafunzi kutoka katika mitaa mbalimbali kuelekea shule ya msingi Mruki, pamoja na wakazi wa mitaa hiyo kutumia kuingia katikati ya mji wa Babati. Kutoka wilaya Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mafuta ya Saudi Arabia, Saudi Aramco, Amin Nasir amesema kuongezeka kwa jeshi la kikanda kumesababisha athari kali katika usafirishaji wa meli na bima, akisema kuwa usumbufu wa muda mrefu utazidisha athari kwa soko la mafuta la kimataifa na uchumi mpana. Esther Mtebe anatoa ujuza zaidi.
Nasri amesema kampuni hiyo inatumia uwezo wake wa kiutendaji na unyumbufu wa miundombinu na mtandao wake kuendelea kuwahudumia wateja chini ya hali zinazobadilika kwa kasi. Aramco inaongeza matumizi ya bomba la Mashariki Magharibi ambalo lina uwezo wa karibu mapipa milioni 7 kwa siku katika siku zijazo, huku wateja waliopangiwa njia nyingine wakifika kwenye vituo vya upakiaji vya magharibi. Takriban asilimia 17 ya usambazaji wa mafuta duniani kwa kawaida hupitia eneo lililoathiriwa, huku kukiwa na usumbufu hadi sasa unaofikia takriban mapipa milioni 80 kutokana na kiwanda cha kusafisha mafuta cha kampuni hiyo cha Ras Tanura kilizimwa ikiwa ni tahadhari baada ya kutokea mashambulizi, na kwamba moto mdogo ulizimwa haraka na kampuni hiyo inawasha tena kituo hicho. Kampuni hiyo inashikilia kiwango cha juu cha uwezo endelevu wa uzalishaji wa mapipa milioni 12 kwa siku, alibainisha. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Tanzania inachangia chini ya 1% ya mabaharia wote duniani, jambo linaloifanya sekta binafsi kuongeza nguvu ya kuzalisha mabaharia wengi wenye uwezo wa kufanikisha malengo ya kisekta na kimkakati kuelekea Dira 2050. Nelson Munema ameandaa taarifa ifuatayo.
Takwimu hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa chuo cha kwanza binafsi cha ubaharia Tanzania cha Dar es Salaam Maritime Training Academy DMTA, ambapo mkuu wa chuo hicho Captain Ken Chimwejo amesema watajikita kuwajengea uwezo utakaokidhi vigezo vya kitaifa na kimataifa katika kuandaa mabaharia wa ndani.
MTA inakuwa ni taasisi ya kwanza binafsi kutoa mafunzo ya ubaharia kwa mitaala ya mkataba wa viwango vya mafunzo, vyeti na uangalizi wa mabaharia.
Malengo ya taasisi hiyo ya kwanza binafsi ya mafunzo ya ubaharia hapa nchini yanaungwa mkono na shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC.
Cheti kitakachotoka Tanzania, mafunzo yatakayotolea Tanzania ni sawa sana mafunzo yatakayotolewa Ujerumani, yatakayotolewa na yatakayotolewa Marekani, kwa sababu ni utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya mafunzo ya mabaharia wote duniani.
Mtaani mara nyingi tumezoea kusikia kwamba baharia ni mtu fulani muhuni au baharia ni yani haijatemiwa kama fani, bali inajulikana kama ni kitu fulani hivi cha kiuni. Hapana, ubaharia ni fani kama fani nyingine.
Nchi ya Ufilipino ndio inaongoza kwa kutoa zaidi ya asilimia 25 ya mabaharia wote duniani. Japokuwa takwimu za mashirika ya ubaharia zinasema kwa mwaka 2026 kuna upungufu wa zaidi ya asilimia 86 ya mabaharia kote ulimwenguni. Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Jukwaa la watumiaji Tanzania TCF limesema hali inaridhisha katika sekta mbalimbali za huduma nchini licha ya kuwepo changamoto chache katika masuala ya usalama wa huduma na bidhaa. Mwenyekiti wa jukwaa hilo Daudi Daudi amesema taarifa hiyo wakati akizungumzia kilele cha maadhimisho ya siku ya haki za mtumiaji itakayofanyika Machi 15 jijini Tanga. Daud amesema jukwaa hilo limejipanga kupitia mabaraza yake kutoa elimu kwa watumiaji katika sekta zinazodhibitiwa kisheria hapa nchini. Maadhimisho hayo yenye kauli mbiu bidhaa salama, watumiaji wenye kujiamini yanaandaliwa na Jukwaa la Watumiaji Tanzania linalojumuisha mabaraza ya kutetea watumiaji wa huduma zinazodhibitiwa nchini ambayo ni LATRA CC na TCAA.
Ni nafasi muhimu ya sisi kuwapa
Elimu ya haya mabaraza yanafanya nini? Na jukumu kubwa la haya mabaraza, sisi ni viungo vya watumiaji na watoa huduma pamoja na wasimamia sheria na serikali kwa ujumla.
Sisi kama Baraza la Watumiaji Huduma za Usafiri wa Anga TCACC tunapongeza shirika letu la ndege la Air Tanzania kwa kuchukua lile jukumu lake la msingi. Jana tulipokea taarifa ya kwamba baadhi ya abiria ambao walikuwa wako stranded kule Dubai wameweza kurejeshwa, wananchi wenzetu Tanzania wenzetu wameweza kurejeshwa Tanzania kupitia shirika hili letu la ndege la Air Tanzania. Kwa hiyo sisi kama baraza tunatoa hizo pongezi zetu kwa Air Tanzania kutekeleza ule wajibu wake wa msingi kabisa wa kuweza kuhakikisha wananchi wote wanatumia hii njia yetu ya usafiri wa anga.
Ni wito wetu kwamba sisi watumiaji tuna sehemu ya kufanya kuhakikisha tunapata huduma zilizo salama, lakini watoa huduma pia wanayo sehemu ya kufanya kuhakikisha kwamba bidhaa na huduma wanazozitoa zinakuwa salama kwa watumiaji, na hivyo ndivyo ambavyo tutajenga jamii yenye maendeleo endelevu. Na labda tu nimalizie.
Naam, mtazamaji, na taarifa hiyo basi inatupa nafasi kwenda kuziangaza habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.